Niko salama.
Nani jina wewe?
Mimi naitwa Bwana Julius au aliwata anaitwa Manywele.
Manywele, unatokea wapi?
Ndio. Mimi natokea Morogoro.
Angalia kamera kwanza.
Mimi natokea Morogoro, mkoani Morogoro.
Umekuja na treni SGR au umekuja na uso wa kima?
Yeah. Mimi nimekuja na gari.
Uso wa kima.
Yeah. Ndio.
Mata, umetoka Morogoro mpaka Dar es Salaam, kubwa zaidi kuja kuishuhudia siku ya kilele cha wiki ya wananchi, wachezaji wako. Kubwa zaidi kilichokuvutia siku ya leo ni kipi wewe?
Cha kwanza natoa pongezi kubwa sana kwa engineer GSM na GSM pia ametutengenezea mazingira mazuri kiwastani, kwamba tupo katika performance nzuri, yaani sisi kwa timu yetu haijabomolewa, ametuongezea kadhaa tu baadhi.
Engineer Rais wa Yanga.
Ingalikuwa wao walikuwa wanasema oh, mara Chama mbovu, Chama mlemavu, si Chama mara hivi mara mzee. Sawa, siku zote mwamba ngoma huo vutia kwake. Angebaki kwao, sidhani kama ongeza kuongea neno kama hilo
Lakini hata nyinyi mlikuwa mnasema Chama mbovu
kwa upande wao. Ndio maana nimekwambia mwamba ngoma huo vutia kwake.
Vutia kwake.
Mimi nilikuwa nazungumza mbovu kipindi yupo kwake, lakini kwangu mimi ni mzuri.
Lakini ukweli wewe ulikuwa na kuuma.
Ni kweli kwa sababu kila mwaka wanasema wanasajili na kumchukua, hawamchukui. Kwa mwaka huu tumemchukua Chama kwa kuonyesha kwamba tufanye
Wanasema wao walikuwa hawamtaki, ndio maana mwenyewe mkamchukua.
yani mtu unachokifanya pale, yani unachokifanya pale ni kudhibitisha kwamba naweza kuwa na huyu hapa, naweza, lakini sio kwamba eti ingizo lilokuja kwamba kusema kwamba naweza likaziba pale pengo. Hakuna nafasi hiyo.
Tarehe 8 sasa unakutana na mtani wako kwenye ngao.
Tarehe 8 mimi namuonea huruma, asilete timu. Kwa sababu gani? Jana mechi ya jana aliyocheza,
Wewe jana mwenzio kashinda 2-0, leo wewe umeshinda 2-1.
namuonea hadi huruma.
Uogopi?
Timu aliyocheza nayo ya mchezo. Sasa MPL nao, wewe unakumbuka MPL mimi nilimpiga funga goli ngapi? Achana na MPL mzee.
Kombe la Mapinduzi au?
Mapinduzi. Sasa kwani unakumbuka ilikuwa mechi gani ile?
Wapi?
Mapinduzi nimfunga goli ngapi ndio?
Mapinduzi ulimfunga APR wewe?
Na tena angalia sasa wachezaji waliocheza wa aina gani?
Pale Zanzibar ulimfunga APR.
Ni yani kama ni under 20 mzee. Bado yani sio sio under 20 ya Yanga bado yani wadogo, yani yeye wadogo, watoto wadogo wadogo ndio tumewapa wacheze nao.
Under 20 ya maji maji au ya Yanga? Kwa hiyo tarehe 8 unamwambiaje mtani wako?
Tarehe 8 mimi naomba asilete timu uwanjani.
Kwa nini?
Kwa maana akileta timu nitamwaibisha.
Wewe hujamuona Joshua Mutale jana?
Kwa sababu Joshua nani?
Mutale.
Anapo umeona kwanza mpira alikuwa anacheza jana Joshua Mutale. Labda mchezaji mmoja tu alikuwa namba 7 mgongoni, kitu kama hicho.
Ndio huyo Joshua Mutale.
Sasa huyo labda huyo. Unaona hata majina siwajui.
Amekuvutia wewe.
Labda huyo. Kwa mchezaji pale wote waliosajili upya. Labda sasa yule wanasema sijui Debora. Mara wewe Debora usimwite Debora, ndo nani huyo?
Debora Fernandez Mavambo.
Anaitwa Debora. Wewe unasemaje si Debora? Debora ndo nini? Yule anaitwa Debora. Hiyo Fernandez analijua wao. Sisi tunamjua anaitwa Debora.
Waluguru wanamuita Debora.
Ni Debora kweli. Haya chugamba ya Debora mwanike ukaya Debora ya mwanike iva mfere.
Maana yake nini?
Kikwetu. Yaani yule kama mwanamke tu bado mdogo ndio maana anaitwa Debora. Ila hawezi kusumbua.
Bwana usije ukalia bwana.
Sasa nilie kwa lipi kaka?
Utakuja tarehe 8?
Mtafute. Mtafute.
Utakuja
Tarehe 8. Kwa hiyo leo Jumatatu tarehe ngapi?
tarehe 4.
Tarehe 4. Bado siku ngapi?
Unaisubiria mpaka tarehe 8?
Mimi naenda narudi hapa, mimi jirani. Kwanza Mama Samia tunamshukuru katuletea treni mzee. Chapu, yani unagusa kama unanusa yani. Yaani kama unaenda Tandale, kumbe kutoka Morogoro.
Shukrani sana.
Asante sana.